Kumfunga muhimu.
Maana unasema kwamba tofauti 4 wakati sisi tunajua ni 7.
Zimebaki 4. Zimebaki 4. Sisi tuna michezo mkononi. Au umesahau hilo?
Ndo bado huo je?
Mambo ni ball ball. Hii ndo Yanga tunaoitambua sisi. Hii ndo Yanga tunaoijua sisi. Yanga bila kuweka mkono kidogo, Yanga bila majini majini kidogo, mwezi mtukufu tena usiona kama walivyokuwa suna ya Mtume, hakuna makando kando. Wanacheza ule mpira ambao leo kwa Setora yao yao dakika 90 hajamaliza chali, ambao ni mchezaji ambao anategemewa kwenye mechi zote, lakini anaitwa nani yule mpaka Pacome Zouzoua Zizwa.
Pacome Zouzoua akaumia.
Ehe, kaumaliza na yule hajaumia.
Ila
Mechi ya Mamelodi ni mechi ya kujiuza, wewe mwenyewe unajua. Mechi hii dakika 90 ukitoboa ukitoka na injury pale ni wiki 3 mpaka 4 unakaa nje. Hasa yule kaona mambo yasiwe mengi. Mimi ile Mamelodi inaangaliwa na Afrika, Mamelodi inaangaliwa na dunia. Kwa nini endelee kuumizana kwa wakati mambo yenyewe tushaona leo hamna mkono wa engineer pale kidogo, hamna mkono sijui wa nani. Uchawi mwezi huu tena mambo majini yamegoma, yamekimbilia baharini yote huko nakwambia.
Baby Mary.
Kuna nini tena?
Kwa kusema kwamba Pacome hajaumia, Baby Mary dhambi hiyo.
Mechi ijayo utamuona.
Kwamba ataubonda.
Yaani ataubonda vibaya mno. Watu wanataka kujiuza bwana. Hii timu unaona kwanza Dube kaondoka Azam. Kawapa uhuru Azam kafunguka.
Na alikuwepo jukwani, alikuwa anaangalia.
Lazima angalie yule si ndo kaifanya Azam leo hii imekuwa huru na maisha yake.
Kwa sababu gani?
Imeacha kuleta undugu. Unajua Azam anachezaga na Yanga, yani kama vile hawashindani kwenye ligi ambapo kila mtu anahitaji kuchukua kombe. Inakutanaga ni kama Azam ambao mwisho wa siku inamwachia Yanga point inaondoka. Lakini leo hii imekuja kitu bwana Feisal ndani ya nyumba.
Na amefunga.
Goli la ushindi. Sio amefunga, lile ni goli la ushindi. Kuna kufunga afu kuna lile goli la ushindi.
Ilikuwaje?
Lile goli ni la ushindi la Feisal. Ni muda mrefu toka ameondoka Yanga, alikuwa hajawahi kufunga mechi dhidi yao. Lakini mwisho wa siku leo hii katuinua mashabiki. Mimi ni mshabiki wa Feisal toka anacheza Yanga.
Kumbe
Yani toka anatokaga Azam B huko kaja kacheza Yanga kaondoka mpaka leo hii kaenda Azam. Mimi mshabiki wake namba hii.
namba 1.
Kwa hiyo leo hii wamenifurahisha sana.
Na goli lake umelionaje?
Goli zuri kapambana na unamjua mwenyewe ile namba 6 ni official.
Ni sabu hasi sana kwa sababu sabu ya huyu nani kutoka Pacome na kumuingiza Gwede imekuwa na hasi kwa sababu aliyetoka ni mchezaji ambaye mwenye skills nyingi na mwenye uwezo wa kutengeneza pasi nyingi.
Sababu ya nani?
Aliyemuingiza ni mchezaji ambaye anasubiria wachezaji wenzake au namba 10 au namba 8 amtengeneze yeye ili afunge, kwa sababu amepunguza mtu wa kutoa pasi na amemuongeza mtu ambaye ni msubiriaji pasi. Kwa hiyo imemuia vigumu. Nilitegemea kwamba pale alipotoka Pacome huenda hata huyo Augustine Okrah angefaa, kwa sababu Augustine Okrah anaonekana pia ni mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi nzuri na zingeweza kutusaidia, kwa sababu unakuta mzigo mkubwa umembebesha Aziz Ki, mwisho wa siku unampoteza kabisa. Kuna sehemu inabidi afanye creative chance na anapoteza, anashindwa kutengeneza nafasi, unakuta anajigonga gonga na mipira inapotea. Kwa hiyo hata Azizi pia alipotea kwa sababu alikosa msaada. Kila jukumu alihitaji kulifanya, mwisho wa siku yakamzidi.